Yetu wa viti maalum wetu utashinda na diwani wetu atashinda. Cha kwanza kabisa utakapokuwa umeshinda mama yetu, kero yetu ya kwanza kata ya Mapogolo, tunaomba mkatuzungumzie, yani cha kwanza kabisa kuliko vyote. Mama, tuna shida ya maji. Tuna shida ya maji, yani hatuhangaiki na kitu chochote zaidi ya shida ya maji. Kwa hilo ndio liwe jambo la kwanza kabisa kupita vyote. Akina mama, nataka nikwambie hapa mama, tunakaa siku 5 hatujaona maji. Mpaka tunavyoongea hivi saizi. Maji tunaenda kwa zamu ya vitongoji. Kwa hiyo unakuja kuyaona maji siku ya 6. Umeona? Na maji yenyewe kwa mfano leo hii yanaanza saa 1 nani usiku. Kwa hiyo mwanamke unaanza ile saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi mpaka saa 1 tena. Mama hakuna kulala, mama hakuna kupumzika, hakuna kufanya nini. Yaani sasa muda wote wewe ni muhemko, utafikiri unadaiwa. Na siku inapofika zamu ya maji, yani amani ya moyo inatoweka kabisa. Kwamba hivi mimi ni mwanamke au ni nani? Ndoa zinaharibika kisa maji. Uongo kina mama? Mahali wanawake wengine wanafanya mambo ya ajabu kisa maji. Lakini maji yangekuwepo tusingekuwa tunafanya mambo ya ajabu ya namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo tunaomba, yani tunaomba hata kwa huyo mheshimiwa ukamwambie wana mama kata ya Mapogolo wana shida ya maji. Yaani kikisha tekelezwa hicho cha maji, najua haya mambo mengine yataenda hivi. Hatuna jambo jingine. Hayo mengine tunajua tu yatafuata, ni ziada. Kwa hiyo mama, tunakuomba ukatupiganie wa mama wenzio ili tutue ndoo kichwani. Usiku saizi kuna vibaka, kuna nini, kama unavyojua nani dunia ilivyoharibika. Ni Mungu tu mwenyewe anatunusuru. Watu tunakosana na majirani kwenye vituo vya bomba, watu mnanuniana kisa maji. Haya, bomba zingine mtu toka ameingiza nani bomba ya maji, hajui maji miaka 10 nani mpaka saizi. Ana bomba tu anaiona pale nyumbani, lakini maji hakuna. Wanatoka kule juu. Mwanamke anapotoka mpaka kuja kuyapata maji ni shida, na jua linalowaka hivi, na mtoto mgongoni, ana mtoto shuleni inatakiwa ampikie, ana baba inatakiwa amhudumie. Haya, muda huu anaupata wapi? Kwa hiyo mama, nakuomba, nakuomba, nakuomba. Kero ya kwanza kata ya Mapogolo ni maji. Asante kwa kunisikia.
Wanalala kwenye foleni. Katufikisha kweli, tunaomba katufikisha kwa Baba Magufuli. Kata letu la Mapogolo hili tunahangaika sana. Wanalala kwenye foleni, anabeba foleni, kumekusha, apikie watoto chai waende shuleni basi. Tena akifika hayo imefika foleni, maplastiki dugurudugu, analala huko huko.
CCM oye! Hiyo miaka 10 dada yangu ulioisema ndio ile miaka 10 kata hii mmempa Chadema. Chadema ana ofisi, Chadema ana mkurugenzi, Chadema ana DC, Chadema ana hata rais. Sasa utapata wapi huduma?
Ndio maana tulikuwa hakuna kwa kusemea.
Mlikuwa hamna pa kusemea. Sasa mpeni diwani wa CCM, mpeni diwani na mbunge wa CCM, mpeni rais wa CCM, muone maendeleo ya maji yatakavyofanyika. Hakuna lisilowezekana. Kwa CCM hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana. Acheni kabisa kupepesa macho akina mama, eti sijui yule ni mtoto wa shangazi, eti yule sijui ni mtoto wa mjomba nimpe kula. Achaneni na hiyo tabia, mtaendelea kuteseka. Miaka 10 inatosha. CCM oye! Miaka 10 wanawake wenzangu wa Mabadaga mlioteseka inatosha, msirudie tena. Hiyo adhabu ndio mmeipata. Kita alitengeneza kituo cha afya, toka alipokitengeneza alipoishia Kita ndio pale pale. Tulikuwa pale Mtamba, wakauliza swali, tulichanga hela hizi, pesa tulichanga ziko wapi? Zile pesa wananchi wa Mabadaga, wanani kata ya Mapogolo mlizichanga? Kita akawa anakabidhi. Manake mimi mwenyewe labda nianze kwanza mfano, mimi nilikuwa mwenyekiti wa wanawake wilaya hii, si ndio? Mnajua tukaanzisha harambee kwa ajili ya maendeleo ya wanawake wa wilaya hii, nikatengeneza kwa pamoja na kamati yangu ya utekelezaji tukaitengeneza harambee yetu, tukapata pesa nyingi.
Mimi kipindi kimefika nang'atuka madarakani. Mimi bahati nzuri nisiseme uongo, nilijing'atua mwenyewe nikasema saizi kiti cha wilaya sigombei, naomba mwenye kugombea agombee. Akajitokeza mwenzangu akagombea. Zile hela mimi ndio nilianzisha ile harambee, na hela zile tayari ziliingizwa kwenye akaunti. Siwezi tena mimi kwenda pale kuuliza hizi hela zinaendaje, nimetoka kwenye madaraka. Kwa Mheshimiwa Kita alianzisha huo mpango, na sisi wakina mama au kaya zetu zichangie kidogo. Kule serikali kuu ingeweza kuweka nayo cha kwake, lakini alivyoziacha mkampa mpinzani zile hela kala hazipo. Akiingia Kita ataenda kuliamsha, akiliamsha hela zitapatikana, maji yatawekwa. CCM oye! Kita safi, maendeleo safi. Magufuli baba lao, Magufuli baba lao, Mtega baba lao, Kita baba lao, Baba Daga oye!
Kumbuke akiwa na kina mama wilaya Mbarali kwenye vikundi mbalimbali. Sisi akina mama ni wajasiriamali, tunaomba msaada wako kwenye ujasiriamali wetu. Tuangalie ile asilimia inayosema kila sehemu, basi na sisi pia wilaya Mbarali mama, tunaomba utukumbuke ili tuweze kina mama sisi tukiwezeshwa tunaweza. Hivyo kama tunaweza, tunahitaji nguvu ya nyie kina mama mlio juu, mtuinue kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Tunaomba nguvu yenu, tunaomba kwa sababu nyie ndio mpo jirani na rais, mpo jirani na wale viongozi wakubwa wakubwa. Tunaomba sauti yenu basi huko juu. La kwanza limeshapita, dira huyo dada aliyozungumzia kuhusu maji. Ni kero kubwa sana ya maji, tunapata shida mno, tunapata shida mno hadi tunapata majina ya kwamba na mchepuko, kumbe ni maji tu yamekufanyisha mtu ukae kwenye maji.
Dada yangu pale ameongelea habari ya mikopo. Hiyo mikopo hii kata ilikuwa kwa jirani wenzenu, nilikuwa Ihahi juzi, wanakwambia wana vikundi 15. Katika vikundi ile kata ina CCM muda wote. Katika vikundi 15, vikundi 14 vyote vimekopeshwa. Vimekopeshwa na vimerejesha. Kilibaki kimoja nacho kwa itilafu ya kwao wao wenyewe. Walipeleka maombi yao, wakati wanataka kupewa mkopo wakakutwa hawajasajili vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, tutoe kura mafiga matatu, tutoe kura kwa CCM, kwa Mheshimiwa Paulo Kita wa CCM, kwa Mheshimiwa Francis Mtega wa CCM na baba lao John Pombe Magufuli. Habari ya mjini, habari ya mjini, jambo letu ndio hilo.
Wenzetu wamejipanga, naomba na sisi tujipange vile, tusiachane.
Asante mama, asante.
Mimi nyumbani mwangu kweli nimeshausha, hakuna Chadema hata kweli kabisa sina.
Amina mama.
Naomba hivi. Lakini hivi leo ninavyowaambia sio siri, mimi nimetoka, huyu kanipigia simu, mimi nilikuwa kwenye kampeni yani ya CCM kwa Wasukuma, napita nyumba hadi nyumba.
Amina.